Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Pekee nipende kushukuru wewe binafsi, nipende kumshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa, nipende kumshukuru sana msemaji wa kambi ya upinzani bungeni walioeleza masuala haya kuhusiana na ofisi ya Rais, utumishi wa umma. Lakini kipekee ni washukuru sana waheshimiwa wabunge wote waliochangia hoja hii ya ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora kuhusiana na mswada huu ambao wamezungumza, lakini pia wengine ambao wameweza kuchangia kwa maandishi kuhusiana na mswada huu muhimu kwa ajili ya maendeleo na maslahi ya taifa letu. Nipende tu kusema kwamba michango na maoni yote yaliyotolewa tunatambua kwamba yametolewa kwa lengo la kuboresha, na nipende tu kusema kwamba tumeyapokea, na kama ambavyo makamu mwenyekiti, mwenyekiti wa kamati na wabunge wengi wamesema waliochangia kwamba serikali kupitia kwa Mheshimiwa Waziri, naibu waziri pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali, kwa kweli kwa kiasi kubwa ni kama tumepokea na tumetekeleza maoni yote mliyoyatoa. Kwa hatutaweza kushindwa kutekeleza ushauri mwingine ambao mmeweza kutoa hapa wakati mlipokuwa mkichangia na kuboresha mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende tu kusema kwamba masuala ya serikali mtandao wote mnafahamu yamekuwa yakifanyika serikalini tangu mwaka 2004, lakini pia haya yalifanyika baada ya kupata ridhaa ya Baraza la Mawaziri lilipofanyika kipindi hicho kuanzisha wakala wa serikali mtandao. Na ni kwa kutambua umuhimu huo wa kuwa na uratibu na usimamizi ulio bora wa masuala ya serikali mtandao, ndipo mwaka 2012 kama nilivyoeleza, serikali iliamua kuanzisha wakala wa serikali mtandao. Mtatambua kwamba ni takriban miaka 15 sasa imeweza kupita tangu serikali ilipofanya uamuzi wa kuweza kuanzisha huduma hii ya serikali mtandao. Na nilikuwa tunasikia hapa wengine wakisema kwamba mswada huu ni njiti na kwamba bado haujakomaa, na bahati nzuri au mbaya mimi mwenyewe nilizaliwa njiti. Kwa kweli nisingependa muweze kutumia maneno kama hayo. Kwa kweli ni maneno ya kashfa ambayo hamtakiwi kabisa kuyasema kwa serikali, na hasa serikali yenye nia njema kama hii ya sasa, kwa kuja na mswada huu ambao lengo lake kubwa ni kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi, kuhakikisha kwamba huduma mbalimbali za serikali zinawafikia wananchi, tena wananchi wa matabaka ya aina yote, na haswa wale wa vijijini na wengine ambao ni wanyonge. Kwa hiyo nipende kusema kwamba wengine walisema kwamba ni secondary, tutakuwa tuanze na primary issues. Nipende kusema kwamba hapa ndio primary issues, tumekuja tumeanza, tunatekeleza, na si mara ya kwanza kwa serikali mtandao kutoa huduma hizi. Hapa tu tunaongeza nguvu kwa ajili ya huduma za serikali mtandao, badala ya kufanywa na wakala wa serikali mtandao ziweze kutolewa na mamlaka kamili itakayokuwa na nguvu kama ambavyo imeelezwa katika mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa serikali mtandao wote mnatambua kumekuwa na changamoto nyingi ambazo kimsingi ndio zimepelekea kuletwa kwa mswada huu, na kama nilivyoeleza sababu mbalimbali katika hotuba yangu asubuhi, lakini pia kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri ameweza kufafanua na sina haja ya kwenda ndani zaidi. Lakini kubwa zaidi ni manufaa ambayo serikali na wananchi watapata kwa kuweza kuwa na mamlaka hii, lakini zaidi usimamizi, uratibu na urekebu wa masuala mbalimbali ya huduma ya serikali mtandao. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende pia kipekee kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Ukiangalia hata mswada huu, kubwa zaidi ni kutekeleza ajenda ya Mheshimiwa Rais ambao ni mwendelezo wake wa ajenda muhimu katika usimamizi wa masuala mbalimbali ya kimanagement. Wote tumekuwa tukimshuhudia mara zote Mheshimiwa Rais namna ambavyo amekuwa akisisitiza kuhakikisha kwamba kunakuwa na utumishi wa umma ambao unakuwa na ufanisi na tija, na tumekuwa tukiona mara zote akisisitiza kuwa na serikali ambayo inatoa huduma kibiashara zaidi ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na tija, na hili ndio tunafanya kama mwendelezo wa ajenda hii muhimu. Kipekee kabisa nitakuwa sijatenda haki endapo sitawapongeza wakala au mamlaka ambayo itakuwa kusudiwa ya serikali mtandao kwa huduma nzuri ambazo wanazitoa. Nimpongeze sana Dr. Bakari pamoja na watendaji wote, lakini zaidi ofisi ya Rais yenyewe, management ya utumishi wa umma, kwa namna ambavyo wamekuwa wakisimamia na kuhakikisha kwamba huduma za serikali za mtandao zinatolewa kwa ufanisi zaidi. Kimsingi kwa kweli vijana hawa nilikuwa nikisikia, nadhani kwa ni Mheshimiwa Riziki Lulida, tunashukuru sana kwa maangalizo kuhusiana na vetting ifanyike, na imekuwa ikifanyika kwa kutambua kwamba watu hawa wanakuwa wameshikilia usalama wa taarifa nyingi muhimu, lakini zaidi usalama wa taarifa hizo, lakini usalama wa huduma, na kuhakikisha kwamba hata mara moja huduma hizi hazikwami. Na wamekuwa wakifanya hivyo kwa kutanguliza maslahi ya taifa mbele. Wamekuwa wakifanya hivyo wakihakikisha kwamba kunakuwa na uzalendo. Na bahati nzuri kwa kuwa nami nilishakaa wizara hii, Ninatambua na sina shaka, na niwahakikishie waheshimiwa wabunge, mara zote wamekuwa wakitanguliza uzalendo, lakini kuhakikisha kwamba wanaokoa fedha za umma ili fedha hizo zingine ziweze kupelekwa katika huduma nyingine mbalimbali za kiserikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kusema hayo, nipende kusema kwamba tena maoni yote yaliyotolewa na waheshimiwa wabunge ni ushahidi kwamba swala la serikali mtandao ni muhimu sana katika utekelezaji wa majukumu ya serikali, na tunaamini wote kwamba swala hili limekuja katika wakati mwafaka. Mheshimiwa Naibu Spika, nikienda katika majibu ya hoja, nianze na ile hoja ya kwanza ya OGP. Katika hotuba ya kambi rasmi upinzani bungeni, walikuwa wakishangaa kwa nini OGP tumejiondoa, lakini pia tunaanzishaje mamlaka ya serikali mtandao wakati hatupo katika OGP. Nipende tu kuwakumbusha tena waheshimiwa wabunge, tarehe 13 Novemba mwaka 2017, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora Mheshimiwa Mkuchika alijibu hapa bungeni swali la Mheshimiwa Zitto Kabwe kuhusiana na wanachama wetu katika mpango huu wa OGP. Na nipende tu kusema kwamba mpango wa OGP ulikuwa ni mpango wa hiari, haukuwa ni mpango wa lazima, na takriban nchi 70 zilikuwa zimejiunga, lakini pia ziko nchi nyingi tu ambazo zimejiondoa katika mpango huu, ikiwemo Hungary, ikiwemo Russia, na kama nilivyoeleza ni mpango ambao serikali zinaingia kwa hiari kwa ajili ya kuweza kujitathmini, lakini kubadilishana uzoefu kuhusiana na namna ambavyo serikali mbalimbali zinatenda shughuli zake kwa uwazi. Na nipende kusema kwamba tayari tuna uwazi na tumekuwa tukipimwa katika mifumo mbalimbali, tumekuwa tukipimwa katika African Peer Review, tumekuwa tukipimwa katika shirikisho la taasisi za kupambana na rushwa KAAKA, tumekuwa tukipimwa pia na mkataba kupitia mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya rushwa UNCAC, pamoja na mipango mingine mbalimbali. Kwa hiyo nipende tu kulihakikishia bunge lako kwamba kujitoa kwa Tanzania katika mpango huu wa kimataifa OGP, tayari tunao mipango mingi ambayo tunatekeleza ndani ya nchi kama nilivyoeleza, na tunaamini kwamba ni mipango ambayo inajitosheleza na tutaendeleza na kuimarisha misingi ya uwazi, lakini pia uwajibikaji pamoja na mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na hoja kwamba mwananchi wa kawaida atanufaika vipi kwa kupitishwa kwa mswada huu, iko wazi kabisa. Kwa upande wangu tu ambaye nasimamia wepesi wa kufanya biashara na mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, nipende tu kusema kwamba hii yenyewe kupitia mifumo mbalimbali ya utoaji wa leseni, mifumo ya ulipaji wa kodi pamoja na mifumo mingine mbalimbali katika mazingira haya, kwa hakika wawekezaji wenyewe hawawezi kuja bila kuwa na mifumo ya uwazi ambayo ina mazingira bora ya biashara na uwekezaji. Na kwa kufanya hivi tunakuwa tumechangia pia katika kuboresha, lakini kuhakikisha kwamba kunakuwa na wepesi wa kufanya biashara. Lakini hii itawanufaisha pia hata na wafanyabiashara wa kawaida, lakini pia watu wanaokuja, wananchi wa kawaida kupata huduma mbalimbali za kiserikali pamoja na huduma nyingine za umma. Lakini pia tumesikia, bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Waziri amelijibia vizuri kuhusiana na manufaa ambayo yatapatikana, lakini pia hata vijijini kupitia ile star 152 star 00, hata mwenye simu ya torch bado ana uwezo wa kupata huduma mbalimbali za kimtandao e-services kupitia namba hiyo. Kulikuwa kuna hoja kwamba ni vyema kuheshimu sheria na uendeshaji wa makampuni binafsi ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na faraja kwa wateja. Nipende tu kuhakikishia waheshimiwa wabunge kwamba faraja inazingatiwa sana kupitia sheria mbalimbali, kupitia sheria ya electronic transactions, kupitia sheria hii ya kuanzisha mamlaka ya serikali mtandao, lakini pia kupitia sheria ya cyber crimes pamoja na sheria nyingine. Lakini pia sheria inatoa fursa kwa makampuni binafsi kuweza kufanya kazi na serikali, na nipende tu kusema kwamba kupitia sheria hii tunayopendekeza haitoi mwanya hata kidogo kwa serikali kuweza kuingilia taratibu za kampuni binafsi wala kuingilia faragha za wateja wao. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa kuna hoja nyingine kuhusiana na mifumo mbalimbali. Nipende tu kupenda kwamba napongeza tena eGA kwa mara nyingine tena, kwa kweli muendelee kubuni mifumo mbalimbali ya kimtandao. Mmebuni mfumo wa e-office, mmebuni mfumo wa e-permit ambao sasa hivi tunashuhudia wataalamu na watumishi wa serikali wakiomba vibali kupitia mtandao, lakini pia kupitia e-office yenyewe tumeshuhudia sasa hivi, mimi niko naweza nikawepo Dar es Salaam, naweza nikawepo Ruvuma na bado ninaweza kupata access ya kuweza kushughulikia faili ambayo liko mezani kwangu kupitia mtandao. Tulikuwa tunamsikia hapa Mheshimiwa Msigwa akikebehi. Nipende kusema kutoka tumehamia Dodoma, mfumo wa e-office pamoja na mfumo wa e-files umekuwa wa msaada mkubwa, na yote haya ni matokeo ya mtandao, serikali mtandao ambayo tumeona yamefanywa na taasisi yetu ya eGA. Lakini si hilo tu, tumeshuhudia mfumo wa office mtandao Ambao mpaka sasa unatumiwa na taasisi 60, na nipende tu kutoa rai kwa taasisi nyingine ambazo bado hazijajiunga nayo kuweza kuona kwamba wanajiunga na mfumo huu. Lakini kupitia mfumo wa barua pepe serikalini tumeona tayari umeshaundwa mfumo wa malipo ya kiserikalini wa elektroniki ya GPG ambao wengi wameusifia na umekuwa na manufaa makubwa. Na kupitia ile hoja ya control number kwa nini zinabadilika, nipende tu kusema kwamba Mheshimiwa Lulida tunaichukua, tutaenda kuangalia, lakini naamini watakuwa wana sababu kwa nini zinabadilika, lakini naamini litaweza kuangaliwa na kama kutakuwa kuna sababu basi litaweza kufanyiwa kazi. Kuhusiana na mtandao wa GovNet, pia na wenyewe umekuwa msaada mkubwa kwa taasisi mbalimbali katika serikali za mitaa, lakini pia na wizara nyingine ambazo tayari zimeshaunganishwa, lakini pia wameweza kuunda kituo cha kuhifadhi mifumo pamoja na data au Government Data Center ambacho mpaka sasa kimeweza kutumiwa na taasisi takriban 53 pamoja na kuweza kuhifadhi takriban tovuti 230 za taasisi za umma na wameweza kuzihifadhi kwa usalama mkubwa. Lakini vile vile wameweza kusimamia masafa ya internet serikalini ambazo mpaka sasa tumeweza kushuhudia takriban taasisi za umma 175 ambazo zimeendelea kusimamia mfumo huu. Lakini sambamba na hayo tumeweza kushuhudia namna ambavyo mifumo mbalimbali ya kuboresha utendaji kazi imefanyika kupitia TAKUKURU, tumeona TBA, EWURA, Engineers Registration Board, lakini pia na taasisi nyingine za kiserikali ambazo wameweza kuboresha mifumo yao mbalimbali ya utendaji serikalini kupitia huduma na mifumo iliyobuniwa na eGA. Open University kuhusiana na swala la e-learning, na nipende tu kusema kwamba tutaendelea kufanya hivyo, na Wizara ya Elimu imekuwa ikiwa champion mkubwa sana wa masuala ya e-education pamoja na e-learning, na naamini watafanya hivyo. Lakini pia niwapongeze sana Wizara ya Afya kwa namna ambavyo wameendelea kusimamia masuala ya telemedicine, lakini pia kwa sasa Wizara ya Kilimo wanaelekea katika e-agriculture, na kwa upande wa e-commerce kwa sasa Wizara ya Viwanda kupitia TanTrade pamoja na e-government pia wanaendelea kuangalia masuala haya kuona ni kwa namna gani platform hii electronically itaweza kubuniwa ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya biashara zaidi kupitia mtandao. Lakini nipongeze taasisi zote na watu wadau binafsi ambao wameweza kuanzisha platform zao wenyewe ambazo zimewezesha hivi sasa kuweza kufanya biashara kupitia mtandao. Tumeona kina Jumia Food pamoja na taasisi zingine, tunawapongeza sana. Kwa upande wa umuhimu wa usalama, nipende kusema kwamba hatuwezi tukasema zaidi, lakini nipende kusema kwamba tunazingatia usalama kutokana na maslahi ya taifa, na niendelee kuhakikishia kwamba hatuwezi kucompromise na swala zima la usalama wa taarifa pamoja na usalama wa mitandao, na tutaendelea kuhakikisha kwamba taarifa zinaweza kulindwa. Wako waheshimiwa wabunge ambao walikuwa na hofu ya ulinzi wa taarifa. Nipende tu kusema kwamba tayari Wizara ya Mawasiliano ni swala ambalo inalifanyia kazi na wako mbioni, watakuja na sheria ya data protection ili kuhakikisha kwamba data mbalimbali za wateja pamoja na watu wengine zinaweza kulindwa kitaarifa. Kulikuwa na hoja ya kutoa elimu kwa watumiaji ya Mheshimiwa Aida. Nipende tu kusema kwamba eGA wanaendelea kutoa elimu kwa watumiaji, lakini pia tutahakikisha kwamba mswada huu utakapopitishwa, utakapokuwa sheria, basi tutaendelea kuongeza kasi zaidi ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu zaidi kwa ajili ya watoa huduma, lakini pia na taasisi za umma ambazo zimeanzisha huduma mbalimbali za kimtandao, tunaendelea kutoa rai pia nao waendelee kutoa elimu kwa umma ili wananchi wengi zaidi waweze kunufaika na huduma hizo wanazozitoa. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa kuna hoja ya Mheshimiwa Haonga kuhusiana na ya OGP pamoja na mamlaka hii ya serikali mtandao. Kama nilivyoeleza awali, kwanza hizi ni vitu viwili tofauti. Mamlaka ya serikali mtandao yenyewe inahusika na utoaji wa huduma mbalimbali za kimtandao kupitia taasisi za umma na serikali, na OGP kama nilivyoeleza mwanzo yenyewe ilikuwa ni huduma ya hiari au mpango wa kihiari ambao nchi takriban 70 ziliweza kuingia ili kuweza kuona ni kwa namna gani wanaweza kutangaza kazi zao na huduma mbalimbali wanazozitoa kwa uwazi zaidi kupitia mitandao mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa kuna hoja nyingine ya kuanzisha bodi ambayo itasimamia wataalamu wa masuala ya TEHAMA Tanzania. Nadhani ilikuwa ni hoja ya Mheshimiwa Zainabu Mndolwa. Nipende tu kusema kwamba tunayo tayari tume ya TEHAMA ambayo ndio ina jukumu la kusimamia masuala ya TEHAMA yote serikalini. Kwa upande wa eGA au mamlaka hii ya serikali mtandao, yenyewe itasimamia tu masuala ya huduma ya serikali mtandao kwa serikali pamoja na taasisi za umma, na hii ndio tofauti ambayo ipo. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee kabisa kwa mara nyingine tena nipende kusema kwamba tunawashukuru waheshimiwa wabunge wote waliochangia, na niwahakikishie kwamba sasa tunaelekea katika kukimbia Wako wengi walikuwa wakitolea mifano ya Rwanda, lakini nipende tu kusema kama Tanzania tumekuwa tukipigiwa mfano sana katika makongamano mbalimbali ya utumishi wa umma, lakini pia makongamano mbalimbali yanayojadili masuala ya serikali mtandao, na tumekuwa tukifanya vizuri, lakini bado kama serikali hatujaridhika, na ndio maana tumeangalia changamoto, tumeona sasa ili kuweza kujibu changamoto hizi na ili kuweza kwenda haraka zaidi, basi tuweze kuipa nguvu zaidi mamlaka yetu hii ya serikali mtandao ili iweze kujengewa uwezo mkubwa zaidi na kuweza kuchukua hatua kama ambavyo tumeshuhudia katika vifungu mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa kuna ushauri kutoka kwa Mheshimiwa Bobali kuhusiana na kuongeza kasi zaidi katika huduma zetu kimtandao. Nipende tu kusema kwamba ndio maana mnaona huduma mbalimbali zimekuwa zikitolewa na taasisi yetu hii ya eGA. Kwa upande wa kuwa na system zinazofanana, ndio maana ukiangalia katika kifungu cha 5 na kifungu cha 6 cha mswada huu utaweza kuona mamlaka ambayo eGA imepewa kuhakikisha kwamba inasimamia na kufanya ICT audits pamoja na compliance ya systems mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hakuna udurufu wa systems, lakini kuhakikisha kwamba inakuwa ni mifumo ambayo imekidhi viwango kama ambavyo vimekusudiwa katika miongozo mbalimbali. Kipekee nipende tu kuhakikishia tena usalama wa taarifa, lakini nipende kuhakikishia kwamba sheria hii itakapopitishwa kwa mujibu wa kifungu cha 60 na 61, lakini pia kwa mujibu wa kifungu cha 27 tutahakikisha kwamba miongozo mbalimbali inatolewa, lakini pia kanuni zitatungwa ambazo zitaweza kufafanua masuala mbalimbali. Kulikuwa kuna hoja ya usimamizi wa miamala mbalimbali ya kifedha. Nipende tu kusema kwamba hili limezingatiwa katika kifungu cha 27, kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 3. Hapo masuala haya yatasimamiwa kupitia kanuni na imeeleza kabisa na imempa mamlaka waziri muhusika kuweza kusimamia masuala haya. Lakini mwisho kabisa, makosa. Ukiangalia katika kifungu cha 57 imeeleza kabisa makosa gani ambayo yakifanywa basi kutaweza kuwa kuna adhabu kali. Na nipende tu kusema kwamba ni pamoja na watu kutokuzingatia miongozo hii, na natoa rai sana kwa wataalamu wote wa masuala ya TEHAMA walioko serikalini kuhakikisha kwamba baada ya sheria kupitishwa wanaisoma kwa kina pamoja na miongozo yote ambayo itatolewa na serikali ili kuhakikisha kwamba hawakiuki hata kifungu kimoja, kwa sababu kuna makosa ambayo yameainishwa, lakini pia kutakuwa na adhabu inayoambatana na makosa hayo. Lakini vile vile ukiangalia kifungu cha 61 kuhusiana na kanuni za maadili pia zimeelezwa pale. Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora amepewa mamlaka, ataweza kutunga kanuni mbalimbali za maadili ya watumishi wataalamu wa masuala ya TEHAMA serikalini ili kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa kufuatilia uadilifu, lakini pia kwa kuzingatia miongozo pamoja na sheria hii. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, kipekee ni washukuru tena sana waheshimiwa wabunge wote waliochangia hoja hii muhimu. Tunawashukuru na tuhakikishie kwamba ushauri wenu ni wa muhimu sana, tunauchukua kwa thamani na tunaamini tutaendelea kushirikiana tena na tutaweza kuyatekeleza haya. Baada ya kusema hayo, nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, na kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Tutaendelea na utaratibu wetu. Katibu.
Kamati ya Bunge zima.
Kamati ya Bunge zima.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom.